Wameuomba uongozi wa chuo kuharakisha zoezi la utoaji wa vitambulisho vya chuo ili kuepuka usumbufu. Vita vyasitishwa kwa muda mashariki mwa DRC. Na katika michezo na burudani, hatua ya makundi UEFA Europa League huko barani Ulaya yametamatika na makundi 16 yatakayoshiriki hatua inayofuata yapatikana. Uhali gani mtazamaji wa UoI Digital, na ni matumaini yangu u mzima wa afya. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari kemkem ikiwemo za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, ikiwa leo ni Ijumaa ya Disemba 15, 2023. Jina langu ni Jonas Rafael. Karibu. Mkuu wa idara ya uratibu na utoaji wa vitambulisho Chuo Kikuu cha Iringa, Rashid Kafuru, amejibu maswali na kutoa ufafanuzi kuhusiana na ucheleweshaji wa vitambulisho vya wanafunzi chuoni hapo. Mwanahabari wetu Peter Prosper ana taarifa zaidi.
Kiongozi huyo anayeshughulikia utoaji wa vitambulisho ameweza kugusia juu ya utaratibu wa kufuata ili wanafunzi waweze kupata bima na vitambulisho.
Changamoto nyingi zinatokana na wanafunzi wenyewe. Wanafunzi mara zilizo nyingi wanashindwa kuja kwa wakati kwenye ishu za vitambulisho. Pale wanapokuwa wamepewa ratiba za kuja kupiga picha kwa ajili ya vitambulisho na kufuatilia masuala ya umuhimu kama bima, wanashindwa kuja kwa wakati. Lakini ishu zote zinazohusiana na vitambulisho kama ofisi huwa inatoa kwa wakati, na huo ndio wajibu wetu sisi kuhakikisha kila mwanafunzi anapofika University of Iringa ni haki yake kuwa na kitambulisho mara apatapo registration number.
Wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wamelalamika juu ya ucheleweshwaji wa vitambulisho ingawa wanalipa ada ya vitambulisho hivyo. Aidha, wanafunzi hao wanauomba uongozi wa chuo kuwasaidia kupata vitambulisho mapema kwani wanasumbuliwa getini na walinzi pindi tu wanapotaka kuingia ndani ya chuo.
Kitambulisho ni muhimu kwa mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi anapokuwa ndani ya chuo sawa, anaweza akatambulika, lakini anapokuwa nje ya chuo anakuwa hatambuliki. Ni kitu pekee ambacho kinamtambulisha yeye ni mwanafunzi, ni iko kitambulisho. Kwa hiyo endapo huyu mwanafunzi atapata madhara yoyote akiwa nje ya campus, kwa hiyo inaweza ikamletea shida kwa haraka haraka wale watu ambao watamsaidia kuweza kumtambua huyu mtu ni wa wapi au anatokea wapi. Na kitu kingine pia, anapokuja chuoni anaweza akapata shida pale na walinzi, kwa sababu walinzi mara nyingi wanakuwa wanadai vitambulisho ili wanafunzi waweze kuingia ndani ya chuo.
Kwa kweli tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa mfano, kuingia getini, kuna muda huwezi kuingia getini bila kuwa na kitambulisho, utalazimishwa uonyeshe kitambulisho then uingie. Changamoto nyingine, hatuwezi kuingia library, itabidi uonyeshe kitambulisho ili upewe kitabu. Na kwa sisi wanasheria au tunaosoma masomo ya sheria, library ni kama nyumbani, tunatakiwa tuhudhurie. Sasa tunapata changamoto, hatuwezi kuingia library bila kitambulisho, hauwezi kupata kitabu unachohitaji kwa muda mwafaka.
Na hayo ndiyo majibu ambayo tumeweza kuyapata kutoka katika idara inayosimamia masuala ya vitambulisho Chuo Kikuu cha Iringa, na wameweza kuelezea kiundani juu ya upatikanaji wa vitambulisho na prosesi zote zinazotakiwa ili mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa aweze kufanikisha na aweze kumiliki kitambulisho pamoja na bima. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Peter Prosper wa UoI Digital.
Mwenyekiti wa chama cha uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, Ali Kiando, ameeleza sababu za kuahirishwa kwa sherehe za kuwakaribisha mwaka wa kwanza iliyopangwa kufanyika siku ya tarehe 16 na kusogezwa hadi tarehe 21 mwezi huu. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Alvin Maligo.
Kiongozi huyo wa chama cha waandishi wa habari chuoni hapo Ali Kiando ameeleza kuwa ukumbi uliokusudiwa kufanyiwa sherehe hiyo umeombwa na hivyo kusababisha sherehe hiyo kusogezwa mbele.
Sababu ya kwanza iko nje ya uwezo wetu, kwa sababu uwanja tulikuwa tumebook River Valley, ile sehemu tulikuwa tumeshaibook, ila lakini halmashauri serikali ikaingilia, na wenyewe walikuwa na tukio lao pale, ikabidi sisi tuwatutulize ili serikali ifanye jambo lao. Tunajua serikali ina nguvu, kwa sisi hatuna hiyo tena nguvu. Tukasema labda tuangalie Jumapili ili tusiwasogezee watu. Bado still Jumapili pale hawafanyagi kazi, hawaruhusugi event yoyote. So Tukaja kuangalia Jumatatu bado kulikuwa kumebana. Wakatupa ratiba yao kwamba itakuwa Alhamisi ndio tunaweza tukafanya shughuli yetu. Ndio maana tukaona kwamba basi si mbaya kwa kuwa Alhamisi na yenyewe ni siku. Inshallah tuombe Mungu jambo litafanyika Alhamisi.
Baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza wameeleza kuwa kuahirishwa kwa sherehe hiyo kumewasaidia kufanya maandalizi ya kutosha kutokana na muda kuongezwa.
Kwa mafikirio yangu ni kwamba wameona kuna vitu labda haviko sawa, si ndio eh? Na wanahitaji kuviboresha pate kitu kizuri. Unajua kitu kizuri hakihitaji haraka siku zote, si ndio eh? Kwa hiyo kitu kizuri kinahitaji muda, sawa? Kwa kama kinahitaji muda, kwa wao venye walipanga mwanzo, inaonyesha muda haukutosha, si ndio? Kwa hiyo ikabidi waongeze muda. Kwa hiyo kwangu mimi nimelipokea vizuri na inanipa nafasi nzuri ya kujiandaa. Nilikuwa sijanunua katisheti kakushine kakung'aa nini, saizi nitanunua, sawa.
Kwa mimi nimeona ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wengi bado tulikuwa hatujajipanga. Yaani ukiangalia kwa michango bado wengine tulikuwa tunategemea maboom tupate ili tuweze kutoa. Ukiangalia mpaka sasa hivi muda huu hatuna boom.
Taarifa yake Alvin Marigo inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa na Asifiwe Mwakisambwe.
Wafanyabiashara wa nafaka mkoa wa Iringa, kata ya Kihesa, wameeleza namna walivyojipanga kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Bwana Mwandandila ambaye ni mfanyabiashara amejipanga kuongeza mchele wa aina zote ili kukidhi mahitaji ya wateja wa aina zote.
Nimejiandaa niongeze kwa sababu na mchele aina moja, inabidi niongeze, maana kuna watu wanataka bei tofauti tofauti na aina tofauti tofauti wa mchele. Inabidi niongeze ili niwe na aina mbalimbali. Unaweza kukuta mteja mwingine hana uwezo wa kufikia bei, kwa mfano kama hii hapa, hawezi kufikia bei hiyo. Kwa hiyo inabidi niweke wa bei ndogo na bei kubwa.
Kwa upande wake Julius Ngoso amesema amejipanga kuongeza bidhaa za kutosha ili kukidhi mahitaji ya wateja kulingana na hali zao za kiuchumi.
Kimsingi tunaangalia zaidi uhitaji wa wateja ili tuweze kukidhi mahitaji yao. Huwezi ukaleta bidhaa ambazo hazihitajiki na wateja wako. Kwa hivyo nimejipanga kimkakati na nimeandaa baadhi ya vitu kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na bidhaa za kutosha ili kukidhi mahitaji ya wateja kuelekea msimu huu wa sikukuu.
Aidha, Eric Mligo ambaye ni mnunuzi wa nafaka ameeleza namna ya upatikanaji wa nafaka ulivyo katika eneo analoishi.
Kupatikana katika mtaa wetu wa TRM umekuwa ni rahisi kwa sababu wafanyabiashara wengi wamekuja kufanya biashara zao katika mtaa wetu. Kwa hiyo hivyo wametupa urahisi wa kupata mahitaji ya nafaka, sasa mchele, unga na kadhalika.
Asante Asifiwe Mwakisambwe kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital inaendelea kukuhabarisha kidigitali. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane naye Neema Milton.
Mapigano kati ya majeshi ya serikali na waasi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yamesitishwa masaa 72, lengo likiwa ni kupisha uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali unaotarajiwa kufanyika mnamo Disemba 20, huku kukiwa na kuendelea kwa uondokaji wa majeshi ya Afrika Mashariki yaliyokuwa nchini humo kulinda amani.
East Africa inakuwa kwenye matatizo mengi sana, na hii ni message ambayo mimi naweza kuweka kwa watu ambao wanakuwa kwa East African Community. Kwa nini mnakuja mnatumwa na wa head of states, wanawaambia muende mfanye kazi ya kuweza kusaidia Congo kufukuza rebels, na hiyo rebels wanajulikana ni M23, lakini mnafika mnaanza kuwasaidia rebels kwenda. Hata rebels wamewahi kupiga na kuwaua mojawapo ya maaskari wa East African. Hakuna hata rais moja Ambaye anasema wanashitumu M23 kwa hiyo maafa wanafanya.
Nawaza kama inaleta woga kubwa, inaleta woga kwa sababu wanaenda kwanza mu processus yenye iko ya précipitation, aussi na wanaenda na biko humilié kwa sababu government ya Congo ilisema hawa watu haiko efficace, ndio maana wanaenda. Mimi nawaza kama hiyo itaacha itacréer wanaita frustration, na ile frustration itaacha hatutapata suluhisho ku problème yenye tuko nayo. Nilisema tena ikuwa kuangalia geostrategic position ya hiyo nchi ya mashariki ya Afrika, mapays za Afrique de l'Est ziko plus na influence ku zone yenye iko en conflit kushinda SADC na kushinda zengine nchi zote. Ikusema kama solution ya problème ya sécurité ya Est ya Congo inastahili ikuwe solution régionale, na ile solution régionale inapaswa pita kwenye East African Community.
Sasa tuelekee nchini Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Mheshimiwa January Makamba amethibitisha kutokea kwa kifo cha aliyekuwa mwanafunzi Joshua Mollel aliyefariki nchini Israel, ikiwa ni mwanafunzi wa pili wa Kitanzania kufariki nchini humo. Joshua Mollel amefariki Oktoba 7 mwaka huu kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas.
Asante sana Neema Milton kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani, na tutakuwa naye Aisha Chamali. Nikusii, endelea kuwa nasi. Mtazamaji, kama nilivyokupa mwanzo kwamba ni habari za michezo na burudani, utakuwa naye Aisha Chamali. Amefika ndani ya studio zetu. Aisha Chamali, habari za wakati huu?
Ni njema kabisa.
Yes, watazamaji wanatarajia kuona mawili machache kutoka viwanjani.
Naam.
Yapi yamejiri viwanjani huko?
Katika anga za michezo na burudani yapo mengi yamejiri. Kubwa zaidi tutaenda kuangalia sakata la mchezaji wa Yanga Khalid Aucho baada ya kufungiwa na bodi ya ligi TFF kutokana na utovu wa nidhamu. Alafu pia tutaenda kuangazia mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Na mtazamaji, sasa ni wasaa wa habari za michezo. Usiku wa Ulaya umetamatika hapo jana kwa viwanja 16 kuwaka moto na kutamatika hatua ya 16 ya michuano ya UEFA Europa League na kufanya timu 16 kufuzu hatua inayofuata ya michuano hiyo. Tuungane naye Abdul Juma kwa undani wa taarifa hiyo.
Usiku wa Ulaya umetamatika hapo jana kwa viwanja 16 kuwaka moto na kutamatisha hatua ya makundi michuano ya UEFA Europa League na kufanya timu 16 kufuzu hatua inayofuata ya michuano hiyo. Katika michezo ya kundi A tulishuhudia timu ya Olympiacos kushinda goli 5-2 dhidi ya TS Baka Topola na timu ya West Ham kushinda goli 2-0 dhidi ya Freiburg ya Ujerumani. Na matokeo ya kundi B ni Ajax kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya AEK Athens na Marseille kuambulia kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Brighton ya Uingereza. Kwingineko kundi C limemalizika kwa klabu ya Real Betis kuambulia kichapo cha goli 2-3 wakiwa nyumbani dhidi ya Rangers na klabu ya Sparta Prague kushinda ugenini goli 3-1 dhidi ya klabu ya Aris Limassol. Nako kundi D limetamatika kwa Atalanta kumshushia kipigo kizito cha goli 4 dhidi ya timu ya Raków Częstochowa, bila kusahau kipigo cha goli 3-0 walichokishusha Sporting CP kwa klabu ya Sturm Graz. Nako kundi E tumeshuhudia timu ya Union Saint Gilloise kumshushia kipigo cha goli 1-0 majogoo wa Anfield Liverpool. Nako kundi F, Villarreal imewachapa Rennes kichapo cha goli 2-3 wakiwa ugenini. Nako kwa upande wa Maccabi Haifa wamepata ushindi wa goli 2-1 wakiwa ugenini kwa Panathinaikos. Pale Italy, klabu ya AS Roma imewachapa goli 3-0 timu ya FC Sheriff. Na kutoka kundi G tumeshuhudia Slavia Prague wakiwakandamiza goli 4-0 timu ya Selveta. Katika usiku huu tulishuhudia timu ya Bayer Leverkusen wakiwanyanyasa vikali timu ya Moda kichapo cha goli 5-1 bila huruma.
Na mtazamaji wa UoI Digital, na sasa ni habari za kitaifa. Na tukianzia jijini Dar es Salaam ni kwamba timu ya Azam FC ilikuwa na mechi yake ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani, na mchezo huo kutamatika kwa Al Hilal na Azam FC kutoshana nguvu ya bao 1-1. Aidha, Al Hilal ndio walikuwa wa kwanza kufunga bao mnamo mapema kabisa ya mpira kwanza. Nao Azam FC kupitia kwa mchezaji wake Idinado walikuja kusawazisha bao hilo mnamo dakika ya 79 ya mchezo huo. Hadi mchezo huo unatamatika Azam 1 Al Hilal 1. Na tukisalia hapo hapo jijini Dar es Salaam ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara imejadili maombi ya marejeo ya klabu ya Yanga kuhusu adhabu ya kufungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 iliyokuwa inamkabili mchezaji wao Khalid Aucho kutokana na utovu wa kinidhamu, ambapo kosa hilo alilifanya Novemba 14, 2023 kutokana na kosa la kumpiga kiwiko mchezaji na nahodha wa timu ya Coastal Union Ibrahim Ajibu. Hata hivyo, TFF imesema kosa hilo na adhabu hiyo Khalid Aucho bado ataendelea kuitumikia, kwani alionyesha utovu wa nidhamu kwa mchezaji mwenzake. Na tukisalia hapo hapo jijini Dar es Salaam ni kwamba ligi kuu ya NBC Premier League inatarajiwa kuendelea hapo kesho kwa mchezo mmoja, ambapo wao Dar es Salaam Young African watawalika Kagera Sugar kutoka Morogoro, na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa majira saa 12:30 za jioni. Na katika mchezo huo Yanga wanaenda wakiwa na rekodi kabambe, wakiwa wanashikilia alama ya kwanza wakiwa na pointi 24. Hali kadhalika Mtibwa wao wakiwa na pointi 10 na wakiwa na pointi 5 na michezo 15. Na mtazamaji wa UoI Digital, hapo tunatamatisha habari za kitaifa, na sasa tupae kunako anga la kimataifa. Na ligi kuu ya nchini Uingereza maarufu kama EPL inatarajiwa kuendelea weekend hii, ambapo Jumamosi hii itakutanisha timu kadhaa. Mechi ya mapema kabisa itacheza saa 12 kamili jioni, ambapo itakutanisha Chelsea dhidi ya Sheffield United. Na mechi nyingine itakuwa kati ya Manchester City dhidi ya Crystal Palace, na mechi hiyo inatarajiwa kucheza saa 12 kamili jioni. Na mechi nyingine itakuwa kati ya Newcastle dhidi ya Fulham. Pia mchezo huo unatarajiwa kucheza majira ya saa 12 kamili za jioni. Na mchezo wa mwisho wa siku ya Jumamosi utakuwa kati ya Burnley dhidi ya Everton, na mchezo huo unatarajiwa kucheza majira ya saa 2:30 za jioni. Aidha, weekend hii mechi hizo zitamatika siku ya Jumapili, ambapo Arsenal wao watawalika Brighton majira ya saa 11 kamili jioni. West Ham kualika Wolves majira ya saa 11 kamili jioni. Na mchezo wa mwisho utakuwa kati ya Liverpool dhidi ya Manchester United, na mchezo huo unatarajiwa kucheza majira ya saa 1 kamili na nusu za jioni. Na mtazamaji wa UoI Digital, na hapa ndipo tunatamatisha kipindi chetu cha michezo na burudani kwa siku ya leo. Kijiti hiki nikirejeshe kwake Jonas. Jonas, katika mechi ambazo zinatazamiwa na watazamaji wengi ni kushuhudia kwamba mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa wao watawakaribisha Kagera Sugar, na mchezo huu unaonekana kuwa na nguvu zaidi. Kwa wewe, mchezo huu unautazama kwa namna gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa upande wangu, lakini ndani ya dakika 90 matokeo yatapatikana. Umeona kila timu imetoka kucheza michezo ya kimataifa, imerejea nyumbani. Yes, natumaini mchezo utakuwa ni mgumu, lakini matokeo yatakwenda kupatikana ndani ya dakika 90. Asante Aisha Chamali kwa kutupitisha viwanjani. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nikushukuru kwa kuandamana nasi.
Tukutane hapo kesho panapo majaliwa hapa hapa UoI Digital. Ulikuwa nami Jonas Rafael, upande wa habari za michezo na burudani ulikuwa naye Aisha Chamali. Pia usiache kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii yaani Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoI Digital. Ulikuwa nami Jonas Rafael. Asante na kwaheri.